Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, Qur'ani imekuwa mara kwa mara ikiorodhesha sifa za waumini kwa lugha tofauti tofauti. Kwa mfano katika surati Al-Mu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa nyingi za waumini ambazo zinajikita katika kutenda matendo mema, hususan yale makubwa makubwa kama vile sala, kutoa zaka, kuchunga amana na ahadi na kadhalika. Kadhalika ametaja sifa mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Furqan katika sifa za waumini. Lakini miongoni mwa lugha ambayo huwa inatumika katika Qur'ani kuainisha sifa za waumini ni pamoja na kusema kwamba waumini hawafanyi kadha na kadha katika madhambi yaliyo makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano katika surati Al-Furqan amesema waumini hawafanyi mambo matatu aslan. Na taban hapa Mwenyezi Mungu Jalla waala anazungumza level ya waumini wa level ya juu. Ukiwakuta wanafanya mambo haya, basi hawa watakuwa ni waumini ambao wamo katika Uislamu, lakini yani hawaingii katika kundi la waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi Allah anaposema enyi waja wangu, enyi mlioamini. Kwa hiyo maana ya level ya juu ya imani, wao hawaingii watu wenye kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama kumshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla waala katika ibada. Kwa lugha rahisi tunasema waumini kwa mfano hawaombi mizimu wala hawaombi majini. Sifa ya pili ya waumini ya kuacha, waumini hawafanyi mauaji, hawaui nafsi ambayo Allahu Jalla waala ameharamisha kuuliwa nafsi hiyo. Sifa ya tatu, waumini hawafanyi zinaa. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla waala akasema ambao watafanya mambo haya wataingia katika moto wa Atham. Moto huo, kitengo hicho cha moto cha Jahannam katika siku ya Kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitaja kwamba kimetamayaz na sifa tatu, kimepea katika sifa tatu. Sifa ya kwanza, moto wa Atham huwa unaongezeka viwango vya joto lake na adhabu yake na kuadhibu kwake kila muda unapokwenda. Na sifa ya pili, anaingia katika moto huu atakaa muda mrefu sana, atakaa milele, ima milele ya moja kwa moja au milele ya miaka mingi, kwa sababu milele katika Qur'ani ziko mbili, kuna milele ya moja kwa moja na kuna milele ya kukaa muda mrefu. Na sifa ya tatu ya moto huu, atakayeingia katika moto huu atadhalilishwa na kutwezwa kuliko watu wote ambao wanatwezwa katika moto wa Jahannam. Hayo yamesemwa katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema illa man taba, isipokuwa wale watakaotubia. Kwa hivyo mlango wa tauba kwa hawa wakosaji uko wazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ofa watu wanaotubia kwamba atageuza ule uwingi wa makosa yao iwe ndio ujazo wa thawabu zao. Na hii ni kwa sababu mtu ambaye ameonja ladha ya maasia, kwa sababu maasia huwa yana ladha inayotokana na kupambiwa na shaitani. Mtu ambaye ameonja ladha ya maasia kisha akayaacha, kwa hakika huyu mtu huwa ni mkweli sana katika kurejea kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anakuwa anapambana kwa kiasi kikubwa sana na kwa level kubwa sana, anapambana na anaibana nafsi yake. Kwa hivyo mtu ambaye alifanya shirki akaacha, alifanya mauaji akatubia na akatimiza vigezo vya kutubia, aliingia katika zinaa akaacha na akaendelea na kutenda mambo mema, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema illa man taba wa amana, isipokuwa atakayetubia Na akarenew imani yake, wa amila salihan, na akatenda amali njema. Yani kwa hivyo akawa sasa anaendelea kutenda amali njema, akawa huyu ni mtu mwingine, si yule wa zamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, Mwenyezi Mungu hubadilisha mabaya ya watu hawa yakawa ni mambo mema. Wa kana Allahu ghafura rahima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaacha kuwa ni mwenye msamaha sana na ni mwenye kuhurumia sana. Tambihi katika aya ni kwamba nini, makosa ya zinaa na makosa ya mauaji hayamtoi mtu katika Uislamu, lakini makosa haya kwa ukubwa wake yamewekwa katika grupu moja na lile kosa ambalo ni kubwa zaidi kuliko makosa yote, kosa la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Waala. Na hii inaashiria kwamba madhambi haya yamekurubiana sana katika ubaya na katika ukubwa wa madhambi. Na hili dhambi la shirki, unaona hata moto wa mushiriki ama moto wa watu hawa wazinifu na wauaji ni moto ule ule ambao watakaa washirikina, yani watashare ule moto na wale watu ambao wamefanya dhambi kubwa kabisa kuliko dhambi zote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Waala atuhifadhi na atushike mkono na atuongoze katika njia ya haki na atufishe hali ya kuwa ni Waislamu na ameturidhia. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.